Mpenzi wake au baby daddy wake aitwaye Samiri jana usiku waamua kuanikana kuvuana nguo pale ambapo Samiri alipoingia na kudai kwamba lazima apate mtoto wake Baby K, huku Hannabentta akimweleza kwamba mtoto wea, mtoto huu kizungu hicho, akimwambia kwamba wewe ulikuwa sperm donor. Mwanaume akamwambia nitafanya kadri niwezavyo niweze kupata mtoto wangu. Vita ilikuwa ya kata na shoka, mambo yalikuwa ni mengi, too much information. Woto woto walete wakaribishe.
Mbona I trusted you, mbona ulitusi mamangu? Okay? You know, wewe sikumbuki nikitusi mamako, ulinikasirisha kwa sababu of what? Niliongea whatever I said, I don't know kama nilitusi mamako. Akaanza kuongea hapa, akaanza kuniambia sijui watu, nikamwambia mimi pesa yenye sikuwa nimekutumia ni 10K.
Ah, nimechoka na hizi story. Can I ask some few questions? What do you want, Samir?
Anajirudia.
Unataka aje?
What do you mean? What do I want? This is my, I want my baby. My baby belongs to me.
Which baby?
Oh, okay, no baby then. Well, if you don't know which baby we are talking about, then I should not even explain myself.
The baby you are asking, do you know Kenya nakulanga ama Kenya nakunywanga? Do you know what he feeds?
Ananyonyanga matiti ya Steve Nice, hiyo ndio najua ananyonyanga matiti ya Steve Nice.
Then fuck yourself and go and move on.
Okay, then go fuck yourself and move on to idiot.
Ai, shindanga ukiranto bibi yako
Unanitishia sasa,
Okay, guys, we're not
hadi uko na bibi
unatishia nani matakataka
gonna solve
anakaa aje?
malaya hii?
anything with this insult.
Unatishia nani?
You keep on discussing your ex, you cannot move on.
No one says mtoto wangu mimi huwezi mtishia na yeye baby girl. I can tell you that for free.
Which kid? Mtoto wako mgani? You are sperm donor.
That, that baby belongs to me, idiot.
You are a sperm donor.
Before before ukuwe malaya uanze kukimbia hapo TikTok unarukaruka, was I not providing for that?
Accept you are a sperm donor. You are a sperm donor. You are a sperm donor. We don't want you.
Wacha nikwambie, sperm donor mwenye alikuwa sperm donor, wacha nikwambie the meaning of sperm donor.
We don't need you. Mimi mwenyewe instead of kutuma support, Magi, acha nikwambie, mimi ndio nafaa nimtumie support, si yeye anitumie.
Sperm donor mwenye anachako au unawekewa ma sperm idiot. Ah, wacha nikwambie wewe takataka, wacha nikwambie kama mtu kama wewe mimi huwezi niongelesha.
Mimi naweza kulisha yeye na bibi yake. Brrr. Mimi ndio naweza kulisha wewe na bibi yako.
Wewe ni kama mtu kafupi kama nyundo, huwezi niongelesha mimi.
Kwenda huko.
Wacha
Eh, mimi ni
Mfupi
nikwambie
mfupi. You need change.
haimaanishi kitu.
I'm short.
takataka wewe, matako ya umbwa wewe.
Yes, I'm short. Mimi ndio nafaa nikutumie support wewe na bibi yako.
Mm. Wewe ni kamuntu kamfupi, hakuna kitu yenye unaweza niambia, and I will teach you a lesson that your mother never
Kwenda huko.
Ehe.
taught.
Teach me, teach me.
I will teach you.
Unaniteaching na matusi.
Wait and see.
What are you gonna do?
Just wait and
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ndio maana wanatufanyia vibaya. Acha tu, achana nayo Isa, achana nayo jirani. Achana nayo jirani, Mungu ni mwema. Bagi ni ya nini? Alilee mtoto na mavuzi yangu. Anyway, nafikiri tuanze. Moderator, naomba unipandishie account. Nipandishie okay. Let me do it by myself. Yes. Nam barabara kabisa. Habari zenu, habari za kushinda, habari za tangu jana, mabibi na mabwana. Ewe Mungu wa mbinguni, ufalme wako utukuzwe. Mungu mweza juu ya kila kitu. Kipenzi cha warembo, nimeingia ndani ya studio, nimekuja kuburudisha vipenzi vyangu. Mimi kama kipenzi chao nimekuja Mungu. Najitanguliza kwako, wenye macho ya husuda, wenye macho ya uchawi, wenye roho mbaya, chuki na roho binafsi ambayo haieleweki. Wafukuze mbali Mungu, wateketeze simu zao zizime haraka sana iwezekanavyo. Fukuza mashetani yote yaliyojazana hapa, waliokuwa wema wabaki na waliokuwa wabaya wabadilishe nyoyo zao, kwa sababu tunachukiana na hatujuani. Hizi ni mitandao, ni mambo ya kidunia. Mungu, badilisha nyoyo zao, kwa sababu hawajui walitendalo. Chuki ni uchafu wa moyo, huchukiza hubeba ne humtesa na hubeba. Mungu, tufungulie milango ya riziki, tulinde mabaya mabaya na mabalaa. Ewe Mungu, tufanyie mambo yetu wepesi zaidi. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tulindie familia zetu, watoto wetu na kila tunachokishika, kwa kuwa wewe ni mweza juu ya kila kitu. Hakuna mwenye mamlaka, hakuna mwenye uwezo isipokuwa ni wewe Mungu. Amina. Haya, naomba kuingia kwenye mudi haraka sana. Jirani, mwanamke mmoja alia kilio Ni uchungu guys. Mwanamke mmoja aliye kilio cha namna mtoto wake alipojitoa uhai hivi karibuni baada ya mtoto huyo kubakwa na mzazi wake, baba yake mzazi, kumwingilia huku mwisho wa siku na kumpachika mimba, na baadaye mtoto huyo alipoambiwa na mama yake mzazi kwamba unaonekana una mimba, ndipo mtoto huyo alidai kwamba hakuna mimba, lakini alipopelekwa hospitali ilionekana kweli ana mimba, na baadaye kama inavyosemekana kwamba maisha ya sasa ya majenzi, unapoongelesha mtoto kwa hasira wanaenda na kujipiga vitanzi na mwisho wa siku kujiua mzazi na kubaki kujuta. Mzazi huyo anadai kwamba alimuongelesha taratibu kwamba mimba ni ya nani, ndipo kijana huyo au msichana huyo alipodai kwamba nitakwambia taratibu, na baadaye mtoto huyo na kuandika barua chini ya maji na kuiacha hapo, baadaye na kujimaliza, na mzazi huyo anaomboleza kuhusu mtoto wake. Ni uchungu sana, ni uchungu sana duniani.
Sasa kutapika. Nikajua kama mzazi, mimi ni mama, si nimezaa, nimewazaa. Huyu ni mimba ako naye huyu. Kamwambia, na wewe una mimba? Sina mimba. Kamwambia sawa, twende hosi. Kwenda hosi kupimwa, ako na mimba. Kamuuliza mimba ni ya nani? Akamwambia tu mama. Na mimi sasa, unajua sasa watoto wa siku hizi, ukimpeleka mbio utampoteza.
Aya, wanaitwa Gen Z.
Watatoroka. Mimi nilikaa nikaamua, nitampeleka tu polepole mpaka nijue hii mimba ni ya nani Na nijue kulienda aje.
Ni ya nani?
Naona kama ni mimi sioni vizuri. Kuangalia ndio nikapata chupa hapo chini. Ilikuwa ya dawa ya kupika viazi. Hii tunavyo ya kuspray.
Oh.
Hiyo ndio Hiyo ndio ilikuwa imekunywa.
Insecticide.
Nikaenda nikaita babake. Nikamwambia babake, hebu kuja uniambie kama ni mimi sioni vizuri ama ni nini. Kaniuliza kwani kuna nini? Nikamwambia wewe enda tu. Twende uone Wairimu venye yako. Uniambie ama ni normal ama ni nini. Kumwangalia aliniambia huyu hayuko. Nikajikaza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. So wakati nikaenda kutoanisha sasa hizo manguo za mtoto zote. Juu sasa ninamtoa, nafua, na narudisha kwa bag. Hapo ndio nilipata barua. Na nilikuwa peke yangu. Nikasoma barua. Dear mom, mom, wewe ni mtu mwema sana. Mom, nakupenda sana. Siwezi lea huyu mtoto, na ni mtoto wa dad. Ningekwambia mapema, dad angekudhuru. Lakini ni vizuri umejua ukweli. Sasa nimalizia. Mimi hata nasema heri tu angeniambia, ningejua la kufanya. Heri hata ningeondoka kwa hiyo ndoa na nikae na watoto wangu kuliko kuachwa na mtoto. Na nikijua mwenye kunifanyia hivyo ni babake mzazi. Si heri angetoka tu nje. Angetoka tu nje, hata ingeniuma sana kuliko kwa mtoto. Mtoto wangu
Mungu wa mbinguni, ufalme wako utukuzwe. Tunaomba huyu mama uweze kumshikilia, mpe roho ya huruma, roho ya upendo, mponye kidonda cha milele ambacho umemweka kwenye moyo wake. Na huyu mzazi mwanaume aliyefanyia mtoto wake hivi na kumpachika mimba na baadaye msichana huyu na kuamua kujitoa nafsi, asife mpaka dunia ione, mpaka malipo ya mkute. Malipo ni hapa duniani. Mungu, hakikisha unatenda, kwa sababu wewe ni mweza juu ya kila kitu. Inasikitisha sana, inauma sana majirani, pale ambapo mzazi mwanaume unatoka badala ya kwenda kufanya umalaya huko nje, unaamua kumvamia mtoto wako wa damu yako na kumpachika mimba na baadaye na kuacha mtoto wako kujiua because of you. Ni nyege za aina gani wanaume tuko nazo? Ni nyege za aina gani zinasababisha tunaingilia mpaka watoto wetu? Hii dunia. Hii dunia majirani sio nzuri, inauma sana, inasikitisha sana. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi.
Na chanzo cha huyu mtoto kuandika barua, anamwambia ningekuambia mama mapema hii kitu, baba angekudhuru, labda angekuua. Ni bora nijiondoe mimi, niondoke, niwache kwa amani. Mtoto wa miaka 17, 17 years. Naomba kuingia kwenye mood tuendelee. Mambo ni mazito. Mpenzi wake au baby daddy wake aitwaye Samiri jana usiku waamua kuanikana kuvuana nguo pale ambapo Samiri alipoingia na kudai kwamba lazima apate mtoto wake Baby K, huku Hanna Benta akimweleza kwamba mtoto wea, mtoto huu kizungu hicho, akimwambia kwamba wewe ulikuwa sperm donor. Mwanaume akamwambia nitafanya kadri niwezavyo niweze kupata mtoto wangu. Vita ilikuwa ya kata na shoka, mambo yalikuwa ni mengi, too much information. Woto woto walete wakaribishe.
Mbona I trusted you, mbona ulitusi mamangu? Okay? You know, wewe sikumbuki nikitusi mamako, ulinikasirisha kwa sababu of what? Niliongea whatever I said, I don't know kama nilitusi mamako. Akaanza kuongea hapa, akaanza kuniambia sijui watu, nikamwambia mimi pesa yenye sikuwa nimekutumia ni 10K.
Ah, nimechoka na hizi story. Can I ask some few questions? What do you want, Samir?
Anajirudia.
Unataka aje?
What do you mean? What do I want? This is I want my baby. My baby belongs to me.
Which baby?
Oh, okay, no baby then. Well, if you don't know which baby we are talking about, then I should not even explain myself.
The baby you are asking, do you know Kenya nakulanga ama Kenya nakunywanga? Do you know what he feeds?
Ananyonyanga matiti ya Steve Nice, hiyo ndio najua ananyonyanga matiti ya Steve Nice.
Then fuck yourself and go and move on.
Okay, then go fuck yourself and move on to idiot.
Ai, shindanga ukiranto bibi yako
Unanitishia sasa,
Okay, guys,
kwani uko na bibi
unatishia nani
we're not gonna solve anything with
anakaa aje?
matakataka malaya hii?
this insult.
Unatishia nani?
You keep on discussing your ex, you cannot move on.
Nonsense. Mtoto wangu mimi huwezi nitishia na yeye baby girl. I can tell you that for free.
Which kid? Mtoto wako mgani?
That baby belongs to me, idiot.
You are sperm donor. You are a sperm donor.
Before ukuwe malaya uanze kuingia hapo TikTok unarukaruka, was I not providing for that kid?
Accept you are a sperm donor. You are a sperm donor. You are a sperm donor. We don't want you.
Wacha nikwambie, sperm donor mwenye alikuwa sperm donor, wacha nikwambie the meaning of sperm donor.
We don't need you. Mimi mwenyewe instead of kutuma support, Magi, acha nikwambie, mimi ndio nafaa nimtumie support, si yeye anitumie.
Sperm donor mwenye anachako au unawekewa ma sperm idiot. Ah, wacha nikwambie wewe takataka, wacha nikwambie kama mtu kamutu kama wewe mimi huwezi niongelesha.
Mimi naweza kulisha yeye na bibi yake. Mimi ndio naweza kulisha wewe na bibi yako.
Wewe ni kamtu kafupi kama nyundo, huwezi niongelesha anything.
Kwenda huko.
Wacha
Eh, mimi ni
Mfupi
nikwambie
mfupi. You need
haimaanishi kitu.
takataka wewe, matako ya umbwa wewe.
change, I'm short. Yes, I'm short. Mimi ndio nafaa nikutumie support wewe na bibi yako.
Mm. Wewe ni kamtu kamfupi, hakuna kitu yenye unaweza niambia, and I will teach you a lesson that your mother never
Kwenda huko.
Ehe.
taught you.
Teach me, teach me.
I will teach you.
Unaniteaching ya matusi.
Wait and see.
What are you gonna do?
Just wait and see.
I'm waiting.
Sio takataka imekuja hapa imekudanganya. Wait and see. I will teach you a lesson that your mother never taught you.
Niko Kilimani, King Sherwood apartment, house number A19.
Hmm? Nonsense. Takataka hii.
Thank you. What else do you want?
Mimi nikuje kwa matakataka.
Shauri hapo nilikuwa naishi
You think I'm that cheap naweza kuja kwa matakataka takataka hii?
What else do you want? Nini kingine unataka? Ni nini kingine unataka?
Nonsense.
Ati nimesema
Matako hii. Me, I don't care about you idiot. I just care about my kid.
Which kid? Sperm donor.
Which kid matako hii? Matako hii wewe you know which kid.
Which kid?
Magda unatafuta
You are a sperm
Mwenye
kalako.
donor.
nilikudinya nikaweka kwa tumbo yako takataka hii.
You are a sperm donor.
Mwenye wewe sperm donor ni babako. Babako ndio sperm donor.
Eh, yes.
Ndiye alinyonga kaweka
Yes.
Amesema apartment number?
kwa babako idiot.
Wewe tusiana, sina time ya
Nonsense.
16
matusi.
Wewe malaya,
Move on.
ama 19.
nyamazisha mkundu, nyamazisha mkundu wewe.
Focus,
Wewe hata niko na video nikikuweka mimba.
Imagine uko na bibi but you still talk about your ex.
Wewe niko hata na video nikikuweka mimba idiot. You can't
You think I care? That is my past. And so bibi yako ako wapi?
nonsense. Basti gani? Siku hizi ulikuwa unaninyongesha. Hebu kataa hapa mbele ya watu 500 kama huko unaninyongesha 2 months ago.
My beautiful woman ako wapi ukiongea ex wako live? Bibi yako ako wapi ukiongea about your ex sahi live?
Hebu kataa hapa mbele ya watu kama huko unaninyongesha 3 months ago.
Saa hii US ni saa ngapi? Bibi yako ako wapi ukidiscuss my ex kwa live?
Niwatumie video ndio approve.
Saa hii mnafaa kuwa mkinyonga kwenda huko.
Can I send a video to Magda aone kama si ukweli huko umesema?
Tuma mtumie kila kitu, si ushanianika? Kwani itakuwa ya kwanza?
This kama unakataa siku toka nimtumia approve kama ni ukweli ama ni uongo.
Ulishanianikanga. Kwani si ulinianika? Kwani saa hii kuma imekuwa ya ghorofa?
Na achana na ujinga wewe. Nilikuandika kama ni venye uliandikwa na wewe ujinga na wewe takataka.
Kwani saa hii kuma ni ya ghorofa? Tuma.
Wachana na ujinga wewe takataka.
Tuma kila kitu, kwani kuma ni ya ghorofa? Ilishaonekana online. Nini ingine utatuma?
Wachana hiyo kuma yako wewe, ndio uweke mamako takataka.
Tuma. Kwenda huko, kaongelesha bibi yako. Bibi yako anafeel aje sasa ukiongea about your ex?
Takataka bibi yangu ana vile aje bibi yangu doesn't know anything about you idiot.
Anafeel aje kila time ukidiscuss about your ex?
My wife can never be intimidated by an idiot like you.
Mimi siwezi date mtu mwenye ana focus na ex wake.
Wewe ni takataka, the focus. Me I'm only focused with my kid idiot.
Hata unitusi, siko hapa kukutusi, kwenda huko, move on.
Do you think I care about you?
Magda, cheers.
I don't care anything about you idiot.
Move on.
I only care about my kid.
Every time about your ex, about your ex, about your ex.
I only care about my kid idiot. If you didn't have my kid, I will forget you like I forgot all my exes, idiot.
I don't have your kid. You are a sperm donor. You are a sperm donor.
Takataka hii. You think I have never even mentioned you, idiot.
Stick to sperm donor.
I only talk about my kid.
And I repeat,
Takataka, my kid can never be like you kama wewe uli
you are a sperm.
Out.
snap wa mchinese.
Your kid anakulanga hiyo makende yako. Hiyo your kid kutoka 3 months until
Snap donor wa mchinese wewe.
Yo, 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 majirani tuma. Spam donor tena. Mwingine si nilikukojolea, mwingine nilikunyamba. Ay, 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 ay.
Fika saa hii anakulanga makende yako mbwa hii.
Kama baba kwa Chinese takataka hii.
My kid, my kid.
Malaya, si ulikuwa unaramba makende yangu mpaka unaramba mkuu idiot, na uko hapo unaongea.
Mimi anakulanga makende yako. My kid, my kid, and you don't even provide even a single cent.
Wewe takataka ya mwenye ulikuwa unaniambia
Kwenda huko.
ulikuwa unaniambia kuma za madada wengine ndio ni wadini.
Kwenda huko, move on.
Udanye.
Wewe malaya wangu.
Ushinda hapo ukiongea story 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 kushinda ukijirudia.
Malaya wangu wewe unaweza niambia anything idiot about the people you should never even speak on anything about
Bibi yako ako wapi ukijirudia?
Mala.
Bibi yako ako wapi ukishinda ukijirudia
me idiot.
Sisi ni
hapa online?
She is right here.
malaya saa ile tuko na wewe.
Ako hapa kwa simu. So
Saa ile tuko na
Na anafeel aje?
beautiful than you idiot.
wewe sisi ndio malaya.
She can never be like you
Anafeel aje?
Akituacha si malaya wako
idiot. She is not an idiot
Na anafeel
tena.
like you.
aje? Anafeel aje ukiongea about your ex?
She is not an idiot like you. Wewe unajua you are with your small mind.
Wache matusi guys.
With your small mind kama hiyo kichwa yako.
Anafeel aje ukiongea about your ex 24 hours?
Your small mind you think that people think like you idiot.
Kwenda huko spam donor, stick to
For the sake of
Nonsense.
sperm
Spam
their kid.
donor.
donor, spam donor,
Wacheni
Move on.
spam donor na nilikudinya.
kutukanana for the sake of your child.
Ouch.
Nilikudinya mpaka nikamwaga ndani idiot.
Ouch. Wacha
Eh, ulifanya vizuri, you are a sperm donor.
Si ulikuwa unasema ulikuwa umekuja revenge idiot.
Eh, nilitaka mimba.
Ulikuja revenge ya mimba.
Nilikuwa natafuta sperm donor na nikapata ya bure.
Ulikuja revenge ya mimba takataka hii idiot.
I didn't want to pay.
Nakamgosha mtoto.
Malaya ya mtu wewe.
Mimi sikutaka kulipia sperm.
Kama mtu kafupi mpaka
Alikugosha mpaka
Ai, mimi I didn't want to pay for the sperm.
akili hauna eti unakuja kuniambia hapa eti sperm donor.
Mimi nilipia sperm na kuna donors.
Sperm donor ni mamako akipewa sperms na mchinese akakusaa wewe
Ah, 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 ah.
Achana na mamake Samir.
idiot.
Come on, Samir.
Mamake ndiye ndio sperm donor.
Choka uende ulale. That is the only thing you can say.
Achana na mamake.
Yeye ndiye alipewa, yeye ndiye alipewa.
Umenitusia mzazi, you have done everything.
Achana na mamake.
Mama ya mtu.
Hajafikia wazazi
Sasa ni mama ya mtu kwani?
Hakuna kitu mgeni utaniambia.
wako. Don't do that.
Kwani yeye si mama ya mtu? Yeye ametusi babangu na mamangu.
Wewe mtusi kabisa, ukichoka uende ulale.
Wacha kutusi mama ya Ana.
Idiot wewe, kamuntu kafupi kama mbirikimo, wachana za
Hajatusi mama yako.
Waacha atusiane.
mimba. Hmm?
Ye mwenyewe kama kumea bibi yake ni kubwa, mpeleke Turkey ashonwe.
Umejileta hapa juu ya nini? I was not even talking about you, I was talking about my kid, idiot.
Mpeleke ashonwe kama kuma ni kubwa, kama umeshindwa kumove on.
Takataka malaya hii, angalia wewe kuma mzee.
Kwenda huko, move on. Peleka kuma ishonwe, maybe
Kuma mzee wewe sio
Udanyi inachoma haichomi. Wadaku. Wadanyi. Haya mambo ni mazito. TikTok.
utafocus.
niongelesha nini wewe takataka kuma mzee yenye inanuka mafukuto.
Kushinda hapo ukinitusia wazazi. Gasia wewe kwenda huko, na mama yako ni mchawi Kisii anaroga watu.
Ni hata nikionyesha watu hapa wanashangaa, wanashindwa huyu huyu ni nini hii kuma gani inakaa kama hii matako hii.
Hata ananga kazi ya pea, kazi ya kufanya kulima, kazi ni kuroga watu.
Kamuntu kafupi kama nyundo unanuka kama
Lia, lia,
Naroga.
unanuka kama nguruwe.
lia. Kwani huyo spam, kwani huyo nini kikapu hana uterus akuzalie?
Unanuka kama nilie juu ya nini? Nilie juu ya mbrikimo kama wewe.
Njaa.
Nilie juu ya mbrikimo kama wewe, mtu kafupi kanyakana mbele wala nyuma.
Kwani huyo uterus hana huyo nini kikapu hana uterus akuzalie?
Nobody ever, nobody even.
Kwenda huko, vaa dera umbwa hii.
Wacha nikwambie hivi takataka hii.
Move on, enda ufungue live unitusi vile umezoea.
Let me tell you takataka hii. Hakuna nobody.
Enda ufungue live unitusi vile
Move on from what?
Makikapu.
umezoea umbwa hii.
Move on from what idiot? I'm not even, I don't even umejileta hapa.
Kwenda huko.
Nani who invited you here idiot?
Kwenda huko, nimejileta sikuogopi.
Makikapu.
Who invited you here idiot?
Kwenda huko.
There's nobody who invited you here. Umejileta.
Umeenda ufungue platform yako.
Bwanako ndiye anafaa kufikiria mbona umejikimbisha huku.
Huku ni kwa Magda and I'll stay here as I want.
Ni sawa ni kwa Magda. Nani amekuita?
Kwenda huko.
Mbona umekimbia hapa?
Kwenda huko. Wewe mwenyewe ulikuwa umeleta nini hapa? Kafungua live yako unitusi.
Hey, here I came here to say hi to Magda, idiot.
Then why are you mentioning my kid? Why are you mentioning Hannah?
Who mentioned you?
Kwani Magda anaitwa Hannah?
I will never mention your name. I did not mention you, idiot.
No, why you kwani Hannah ni nani?
I will never mention you.
Why are you saying Hannah?
Umekimbia haka kama mchai wa kutoa sadaka kwa matanga. Umekuja hapa kujileta mbio mbio.
Why are you mentioning Hannah?
Hannah is
Move on,
Idiot.
my friend,
spam donor.
I will never.
Samir. Me and Anna, we are friends.
Walikuwa wananiuliza, I was like, I don't know what the fuck.
Eh, we are friends and you can never change that.
I said I don't even know what the fuck is that.
Kwenda huko, move on.
Hey.
Ai, mundu mumaratinda nduthi ukarue ringi tukorwo gĩkĩhĩkia mũndũ.
Mimi ndo yanajuanga nitoe. Nonsense matako ike
Mambo yalikuwa ni mengi. Wakaanza kunena kwa lugha. Baada ya wazazi hao wawili waliopendana kama nyuki na asali na wanavyochukiana kama nguruwe na msikiti, walianza kunena kwa lugha. Walugha lugha translation, karibu sana.
ambie ama byeke nyabolie kegesone
Thiĩ ũrue rĩngĩ ngoma ĩno. We thiĩ ũtinie
Niĩ ũkarue,
amabia
mũtwe no nginya ũtarĩ warua.
niambie akarue, gĩtigĩkĩona
ekenyabolie ekamonto akaeng'okana amabia esituro amabia egesone
Kĩrĩ kĩhĩ kĩa mũndũ. Thiĩ ũkarue ngoma ĩno mũmaraya ũyũ
Kia mũndũ.
enyume yokoreta amabia buna egesone amabia embere buna risombe
mũthuri ũyũ wa ngui. Nyenje ĩno ũhana kĩhĩ ngui ĩno.
Yeah,
enyume egesone
Thiĩ ũkarike rĩngĩ we ona wĩ mũtumia
Hey, hey, guys.
ekeng'okana esituro amabia ekonkare oboyokane ebusie ekebaki enyume amabia yokorete egesone ekuma norete gokana
ona ko no ndinie mĩrigo yaku ngaikĩrie ngui. Ũyũ ona no ndinie kĩhiga kĩu gĩake ndĩgĩikĩrie ngui. Ngoma ĩno.
Tusikie sasa.
Ona korwo ndoĩ mũtini tene njikĩrie ngui.
omorwe ekomara amabia aganta
Ah,
Kĩhĩ gĩkĩ thiĩ ũrue rĩa kerĩ ngoma ĩno.
akeng'akotioka gekonde amabia
Andũ ũngĩconoka.
sono.
egesuna boye mabia ya mabia nkirere enyume yelisubia
Magda gĩkĩ nĩ ndagĩtigire gĩtingĩ move on nĩ ndagĩtigire.
Mm,
riekenyaboye
Gĩgũtũra kĩrĩraga haha Online.
tige.
Enyuma oigorete enyuma yobeka
Lakini Magda lazima niadmute hapa, nimechoka manze.
Gĩgũtũra kĩrĩraga online.
omonto obwate omonwa ogani ekenyabori ogotioka enyuma iga bosa amabi aye.
Gĩtigathiĩ gĩeka gĩgũtũra kĩrumanaga online.
Moderator usinimute.
Enyuma.
Gĩgũtũra gũtirĩ ũndũ kĩngĩka gĩkĩ.
Ogotioka enyuma okani ekenyabori iga tukatenche nyoka amabi aye.
Gĩgũtũra gĩtumanaga online.
Egesagane kama bia.
Na Magda, I wanna tell you.
Aye na nyoko mokorino.
Hajatairiwa igisagane kusema
Magda.
Hujanifollow, ni follow haraka sana kabla sijakupiga ngumi ya mgongo. Unafanya kitu gani hapa hujafollow majirani? Olundi, follow haraka sana. Ehe, endelea.
Ulitairiwa
Aye na nyoka enyuma maraya.
Thikĩrĩria ngwĩre. Mũndũ
Aragweta.
Thikĩrĩria Magi ngwĩre.
Nkorire naende ndine nyoka amabia
Magi Magida thikĩrĩria ngwĩre.
Kabisa ebinyabori.
Na mũhiũkie ngwĩre nĩgetha njikũrũke.
Enyuma egesoneke.
Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Magi.
Amato buna abakato mpaka ne abantu
Reke ngwĩre kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo he mũndũ ndarĩkanire nake na gũtirĩ ũndũ areka.
mpaka abantu bakabwatia
Reke ngwĩre, niĩ nĩ ndakenire, reke ngwĩre rĩrĩa watiganire kĩmũndũ gĩkĩ.
Gĩko
Reke ngwĩre.
Amabi bosa.
Ngai
Ndakwendire.
Naende
Wewe mũndũ ũrĩa niĩ
Ndakwĩra nĩ Ngai ũyũ nĩ mũndũ mũkĩgu.
Ebisono bosa amabi bosa ebinyabori.
Niĩ ndakenire Ngai
Mama, mama, mama ni malaya, mtoto ni Wote hawezi olewa.
Ndakwĩra Ngai nĩahonokirie kumana na mathĩna maya.
Mtoto wa malaya ni malaya.
Reke athiĩ arumane, reke athiĩ arumane mwene ndamenyerire.
Kafupi kananuka matako. Kananuka matako mpaka Mtu ni kafupi kananuka matako mpaka
Nĩkĩ niĩ angĩrumana ũnakĩo? Mũndũ ũyũ
Ũyũ mwenzake.
Amefungua Amefungua kama
No reke ngwĩre, ndũkaigue mũndũ ũyũ ũrĩa arakwĩra.
Niĩ ndingĩmũthikĩrĩria, reke ngwĩre. Magda, let me tell you one thing. I moved on. I'm okay with my baby. We are so happy. And I thank God you are doing He is a sperm donor.
Do you, babe, do you? Kuna time ulikuwa unanikasirisha, ulikuwa unanikasirisha na decisions zako.
Let him stick to sperm donor.
Ilikuwa inafanya ikuwe ngumu kukutetea na Lakini I believe you.
Katari koragwo ndarogetwo. Katari koragwo ndarogetwo.
I fucking believe you, girl.
Magida, Magida hapana. Ambia moderator mbona wananidrop ati juu mimi ni Mkisii?
No, msidrop.
Nimeongea kitu.
Oh, wamekudrop, wamekudrop.
Mbona wananidrop? Mimi sijaongea, sijaataki na nini?
Msidrop, No, please.
Mimi sijaataki hata
Magda.
No, moderators wangu, calm the fuck down.
Mimi I'm listening.
Msicontrol ile.
Na hata sijaataki.
Baada ya hapo kikao kikiendelea, Samiri aliangushwa akaangukia kichwa, hatujui baada yuko hospitali gani, huku mwanadada Hanna Benta akiendelea kunguruma au kurant.
Hata kucontrol live kama iwachaneni na sisi.
Magda, let me say this, na hii hapa ndo inaishia cause ataenda kufungua live anitusia mzazi.
Hey!
Si mara ya kwanza amenitusia mzazi, si mara ya pili, na ataishi kutusiana na atachoka. Hakuna kitu mgeni atafanya. Kama ni uchi alileta online, si ati iko ya gorofa, ati akileta ingine itakuwa ya gorofa. That is not something to scare me. I'm a mother, I'm gonna protect my baby and I'm gonna take care of my baby. And one thing I will do, mtoto ni wangu until afike 18. Akifika 18, Kenya ata decide, hiyo ni maisha yake.
Akatambua babake. Yeah.
Hiyo ni maisha yake, but as long as ako kwa mikono yangu, I'm gonna protect him and I'll take care of my baby. Aende afungue live anitusi, I'm used to that.
Hey.
I'm used to that. I'm not gonna respondia.
Do you, Hannah? Be a mommy. Be a mama bear. Be a fucking mama bear.
Yeah, wacha aende afungue live yake. Magda, acha nikuambie, ikifika ni mahali ati I would tell him to provide. I saw heri niende kwa street nianze kuuza kuma nilishe baby K.
Mtume.
I would never take money that come with disrespect. Huyu mwenye alikuwa ananiambia nikufe nikizaa, assume nilikufa.
Alafu Ana, you've given him plenty of chances. Ana ulitry kukom unaona hivi venye ana ame the last like statement he made.
I swear I would heri nijiuze.
Alijaribu kusema ati mulifanya ati co-parenting.
Sikudanganyi, Magda.
Ana, wacha nikuambie, wewe unajua vizuri sana venye wewe ukasuggest mfanye co-parenting na yeye. Sisi watu wa mtandao tukakasirika. Tukakwambia no, usifanye, usifanye, usifanye. You still did it and he failed. He failed you and he failed all of us. Ukweli ama uongo?
Na acha nikwambie, hakuna kitu.
Anano nikuulize, niambie ukweli ama uongo?
Yeah, true that.
He failed you and he failed all of us. We saw it. It's there. It's on record.
He has disrespected me and the only thing I can do, ataishi kunitusi.
So many times. Hata mimi nilijua Samir kutoka kwako. Mimi before mimi nilikujuanga kitambo time za kina Kisi Prince bla bla bla.
Acha nikwambie, Magda.
I've known you Ana. Mimi nilijua Samir juzi juzi.
Yes, yako na baby mama wengine, mbona yangu inamuuma?
Kutoka hapa na wewe.
Ama nijua kwa US wanaweza mpeleka mbele.
Half of us knew him off of you.
Why is he concerned with whatever I'm doing with my baby?
Hataki kukubali.
Why is he concerned with whatever I'm doing with my baby?
Hey.
Nikienda sherehe inamuhusu na nini? Nikidinywa inamuhusu na nini?
Ala.
Nikitravel inamuhusu na nini? Inamuhusu na nini? Mimi acha nikwambie, mimi I would never date somebody who still talks about their ex. Huyo hawezi move on.
Eh?
Sahii gumani wake ako wapi akiongea about the ex hapa online?
Hey. Eh?
Magda, I'm telling you this, na hii ndio nimemaliza kujibizana na kuambia huyo mtu. Ikifika ni mahali that I would want support yake, nitauza kuma.
Mama.
Yeah.
Eh?
Nitakuja inbox yako nikwambie Magda.
Clients.
Magda, sina pesa ya maziwa, nitumie.
Yeah.
Never. Sitaki hata shilingi yake moja. Ikifika ni mahali tumekosa, kwetu ushago kuna shamba. Tena nilime, nikuwe nianze kuvuna mamiwa na cabbages, niuze nilishe mtoto wangu.
Mkulima, yeah.
Mi mwenyewe nikizaa si ati nilirepiwa. I knew there is protection and I wanted to be a mother. And I repeat that.
Na you knew there was abortion and you chose not to do it.
I knew there was abortion. I knew there was protection. Nikisikia nimekwama, I have a family, I can talk to them.
Aja.
But I will never take money that comes with disrespect. Venye alisema nikufe, assume nilikufa.
Eh?
Akitaka mtoto angoje 18 years, but at the moment baby K mimi ndio namwangalia until afike 18. Kama saa hii ni mtoto, akifika 18 akipata ID yake, he has the right to decide whatever he wants. Akisikia atatafuta mtu amtafute, akisikia atamtafuta, hiyo ni choice yake, but at the moment until afike 18 ako kwa mikono yangu. I have a family, nikisikia nimekosa, I'll talk to them. I'll tell them this is what I need. They will not say no to me. Watanipatia. So that is what I can say. The only thing anaweza fanya ni kunitusia mzazi. That is not something new. Amenitusia, amenitusi mimi mwenyewe. Hakuna kitu inakuja. Period. He should move on. Period. Kwani si ako na ex wangapi? Mbona mimi pekee ndo anaongeleleanga? Ako na baby mama wangapi? Mbona mimi yangu ndo inamuuma? Ati alinipatia mimi kwa Steve kama babangu ama Baraka, Baraka nafaa nipewe na mamangu na babangu. Ati nilimpatia Steve na Baraka.
No, but hivyo ndo amesema Baraka,
Kwani yeye ndo babangu? Alinipatia na kwa Steve kama nani? Alinipatia na kwa Steve kama nani? Mwenyewe alisema tupike baby cake, tulimpika.
Na kama alikupeana, why is he mad that you're with Steve? Ona, kama ulipea mtu kwa mtu, wapeana, walk away and think good.
Thank you. Na tena alisema baby K apikwe.
Have happy thoughts. Come on, man.
Yes. Na aliambiwa, alisema baby K apikwe kama pilau, tulimpika.
Eh?
Ha!
Yes. Tulimpika na akasema ni matakataka na apikwe, so akaya akijua tulimpika. Magda, nimeenda kulala.
Oh well, girl, thank you for coming to my live. Hata ukujangi kwa live yangu. I appreciate you, darling.
Mambo ni too much information jirani.
Cheiwa live na watu naambua kuja kuja kuja, was like okay.
At the end of the day, I'm grateful. Haya guys, thank you for coming watu wa
Woto woto, naishiwa nguvu, naishiwa power. Nipeleke kwenye Roho Mtakatifu na machozi yananibana. Naomba tulie wote, tulie wote, tulie wote. Lady Jack aka Wamlambez wa Mnyonyezi. Thank you. Barikiwa sana, shukran. Mwanamke mmoja aitwaye Wamlambezi wa Mnyonyezi wa Mtombezi wa Mnyegezi aitwaye na kwamba kuna mwanamke hapa TikTok aitwaye Gifta mkubwa aitwaye Apio au Opio aliamua kumfata mama mzima huyo na kuanza kumtongoza na kumwambia kwamba anampenda kimapenzi, huku Lady Jacqueline akirusha mistari mbalimbali ya I love you, I love you too, I need you. Mwanamke huyo akamwambia Lady Jacqueline, stop, mimi sio lesbian, nenda kawachezee hao hao. Ndivyo mambo yalivyokuwa ni mengi na kuamua kuanikwa paruanja. Hapa mambo ni vulai vulai, wamama wazima na umri wao kutongozana, huku tukijua vinembe na vinembe vyao vimezeeka.
Hapo hapo. Hatujui itakuwaje huko mbeleni, tusikilize namna kunavyoenda na mtaratara.
Sasa ni kama hii screenshot nimeweka ya kwanza ndio kitumbua kiliingia mchanga.
Ehe.
Alimwambia Gochna kendo atho nipigie tena na kufa.
Ehe.
Huu ni Lady Jacqueline tu Apio.
Anakufa.
Aya, Apio akamwambia, "You aren't on live. What's happening?" Akamwambia, "It's 5 a.m. here, baby girl, but I'll be live soon."
Ehe.
Akamwambia, "Jacqueline, I'm not a lesbian, but now you intrigue me." Eh? Tondo, thank you. Lady Jacqueline akamwambia, "Asu adwari mia chance gochna akoni gimoro hururu." Hapo nikumwambia Asu nakutaka, nipe chance, nipigie nikuambie kitu.
Mama. Ala.
Wangare, thank you. Eh?
Eh.
Akamwambia, "Nikome, you must be drunk. I don't drink these days." When Lady J anamwambia, "Not now calling you, let's go to Wanda.
Eh.
But seriously, call me."
We.
So sijui kama hii ndio ilikuwa next. Ziko screen.
Hey. Endelea, endelea. Eh. Eji.
Were you actually trying me? Huyu alimpigia ni kama waliongea 9 minutes akaambiwa zile ile sauti ya DCIO, mnakumbuka DCIO 2LJ. Akamwambia, "Were you actually trying me? Don't try me." Lady J akamwambia, "Aheri Jaber, nakupenda mrembo.
Mama.
I want you. I want you," na capital letters. Aduari, nakutaka, aheri, nakupenda. I love you, baby girl.
Mama.
Baby, I love you. Asu aheri. Asu nakupenda.
Eh.
Sasa Lady J ni kama alikuwa anatumia hii kukulanga pesa za huyu mdemu. Sawa?
Ah.
Kumtoanisha, kumtoanisha. Aya. Sasa ni kama kitu huyu dem akafeel ako choked. Ni kama amefika mwisho wa kutoa pesa, kutuma gift na vitu kama hivyo. Aya, sasa hii ndio recent screenshot.
Ehe.
This one.
Eh.
This one is recent screenshot, I think, oh, Tuesday.
Eh.
Trivia, thank you.
Eh.
Senje, thank you. Akamwambia, "Earlier last month you did request.
Ehe.
Last month is the same time you went on vacation with your kids to the UK.
Ehe. Ehe.
Same time you showed us your many title deeds.
Ehe.
Some of us are just surviving, just paying bills and rent, can't even afford a vacation.
Ehe. Ala.
Yet we are supposed to be here being your key guest. You are also a gifter. I have seen you gifting before. Please stop trying to use me." Huyo dem akamwandikia.
Mama, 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 mama.
Lady J akamwambia, "Asu, stop gifting strangers on TikTok. Fix your life. It is pathetic."
Ah.
Mapenzi sasa hapa hakuna.
Ah, Lady J.
I see videos of you drunk gifting strangers. That's why you will never go anywhere. Now remember, akirushianga Lady J universes, she was always drunk.
Nasikia.
Mango, thank you. Akimrushianga universes na lions, she was always drunk also.
Mama.
She was always being invited there kama ni mlevi.
Eh.
Akiwa mlevi anafinya tu gift, anafinya, anafinya. Nasikia? Alikuanga so hapa ni kama udem alikaa akaona sasa maybe ako na mashida zake pia, she needs
Lady Jacqueline. Lady J. At age of 84 years. Na unarusha mistari. Unarusha mstari mwanamke mwenzako ambaye ni ejigo pia. Mtakuja kufia kwenye vifua vya watu mkinywana vinembe bwana. Mtakuja kufia kwenye vifua vya watu mkinyonyana. How now? Mlianzia wapi? Hey, jamani, aibu zingine. Lakini no, Lady J anaga aibu. Lakini hii ni aibu ya mwaka. Granny, grandmother, mother in law.
Aheri hawa. Eh? Maiye. Unarusha ni, hey, nakupenda. Nakari mpaka umemwambia unataka kufa. Lady J, unakufa lini? Eti unataka kufa, kumbe moto unawaka chini ya miguu. Eti pakapaka. Eti pakapaka inawaka moto. Unamwambia mwanamke mwenzako eti unataka kufa. Ayayayayayaya. Eh? Jaber. Anyway, ngoja nisikize Samiri akijitetea kwa yale ambayo Hannabenta aliongea. Samiri, chukua mic. Mambo ya Lady Jacqueline yatanichosha akili. Chukua mic, Samiri.
Guys, umeona haki nimekasirika leo. Guys, umeona vile nimekasirika?
Na nini?
Eti imagine nilikuwa kwa live ya Magda.
Ikawaje?
Mbirikimo ananifuata huko, eti anakuja huko na kifua kuanza kuja, eti anakuja kunisomea mimi. Anakuja kusomea mwanaume mwenye alimdinya akampea mimba, akazaa mtoto kijana. Eti anakuja kuniambia eti mimi eti I'm a sperm donor. Sperm donor Mwenye ana check off, anamwaga makamazi kwa chupa, watu wanaenda wanamwagia hiyo makamazi ndio wanaitwa sperm donor.
You know.
Mimi mwenye alinifungulia miguu akashika miguu juu, akabanua kuma nikamwaga mpaka ndani.
Mama.
Akatoka hapa akanirambia kuma zingine
Eh? Ikawaje?
Nikadinyana nazo. Akashika mimba yangu akiwa Dubai.
Dubai tena?
Hakushika akiwa Dubai, nimedanganya, akiwa Kisumu.
Oh.
Sasa ndiye anakuja kuniita sperm donor kwa sababu ya shoga, ya sababu ya Steve Nice shoga. Lakini hii madharau guys, hii madharau kuna siku yenye itaisha.
Maskini.
Eti ako na audacity ya kunifuata mahali hata sikuwa namuongelea mimi, nilikuwa I was talking about my experience. Of course when you talk about your experience, you talk about the idiots that have been in your life. Me, I was talking about my experience. Sikuwa najua Magda pia Mama Kayai ako na agenda yake. Mama Kayai najua is a simp.
Eti mama nani? Nyoko ahani, nimekuita kumanyona hii hapa. Usikii nacheka mimi. Mama Kayai anaingilia wapi? Endelea Samiri.
Anataka adinywe na Steve Nice, mara anataka arambwe kinembe na Hannabenta. Kumbe walikuwa wamenitafuta maneno ndio wanilete pamoja ndio waanze kunikanyaga. Sasa nimejikuta huko eti yako kama mama, kwanza nikwambie kwanza madharau yenye kanakuja na mbio. Mtu mwenye hajainyonyesha mtoto wake even for once.
Hajawahi.
Mtu mwenye alinyonyesha mtoto for one week. Akaanza kukausha maziwa ndio aende kudinywa na Steve Nice. Kwanza hiyo time alikuwa eti anaenda kudinywa na Koro. Na Koro Mzumondi huyu mmoja. Takataka yenye inavuta bangi hapa Kariobangi.
Mama.
Eti ndiye alikuwa anakaushia matiti aende kudinywa na yeye. He's the same person who is going to tell me on how to be a dad. Mimi an experienced dad mwenye niko na watoto wengine watatu wakubwa. Mtoto wangu mkubwa ako 11 years.
11.
An experienced dad mwenye niko hapa nimechukua watoto wangu shule jana.
Jana.
Mbirikimo anafikiria venye mamake alipata mtoto na Mchinese. Mchinese alikuwa ana check off kwa barabara, mamake akafanua kinembe, maspam za Mchinese zikaanguka kwa kuma yake, zikashika mimba akapatwa. Ndio maana anafikiria venye yeye mamake aliipa maspam za mtu mwingine, hivyo ndio mtoto wangu alipata. Mtoto wangu had to sweat for it. Nilihema, nilikuwa nikipanua mdomo kama kondoo ndio huyo mtoto apatikane. Nilikuwa hapo na niko karibu kufaint, nikiweka huyu mtoto kwa tumbo. Alafu anakuja kuniita sperm donor of all the things. Na hana heshima. Na guys, mmeona madharau wenye wamenifanyia. Huyo takataka mzee mzima Njuri Ncheke, 49 years old, hana maisha. Ako hapa eti mtoto wangu ndiye anakuja kunyonyesha. Badala aache mtoto anyonye matiti ya mamake, eti ako hapa ameshika mtoto wangu na chupa hivi. Ndio sasa. Acha nikuonyeshe sasa madharau tena yenye ya hali ya juu guys. Hata kama mtu huna akili, hata ushamba hata wa mama zetu walikuwa wanafanya hivi. Eti unajua baba ya mtoto ako uhai, kwa sababu unapewa do na unadinywa na takataka, tunaanza kuambia mtoto eti umemfungulia TikTok, mtoto mwenye hajafika hata even 6 months, mwenye hujanyonyesha, hujakaa na yeye, you have no connection with that baby. Wewe kazi yako ni kumfungulia TikTok, eti unaanza kusema eti sijui Steve Nice dad. Dad for who? Since when eti sasa takataka zinaweza itwa dad? You think everything is dad?
Kwa sababu anakudinya ama anakulipia rent. Hata Steve Nice hata hakuna rent anaweza lipa kwa sababu ana pesa anaweza lipia mtu rent anywhere to start with.
Eh?
It's sasa takataka, you disrespect the father
Munitoe zero, msiniangalie tu pia. Nitoeni zero hapo juu guys. Thank you, very important. Tuendelee.
of your kid because of a dick.
Eh?
Na ukweli kabisa ukijua huyo ni shoga, hata ana size ya dick ya baba yake ya mtoto.
Eh? Ah.
What kind of stupidness is this? Unajua nimenyamaza.
Ah, ah.
Nimeangalia watu. Sasa kitu yenye imenichosha, kwanza kitu yenye imenishangaza.
Eh.
Alafu acha nikwambie huyo mbilikimo venye ako na akili ndogo.
Eh.
Unajua she is trying always to bring a narrative eti watu waone eti I've no moved on.
Eh?
Eti akiniona mahali nikiongelea juu ya mtoto wangu anaanza kusema eti move on, move on. Move on from what? What am I moving from?
Hapo Wildflower. Thank you my darling. Thank you so much kwa kunitoa zero. So unaona mambo kama hayo. Mungu akuzidishie ulipotoa. May you never lack.
I'm a married man and I'm dating.
Dokta, hapo sasa dokta, tunaona. Thank you. Mungu akubariki dokta, akuzidishie zaidi na zaidi. Nyota yako ing'are mpaka maadui wakukimbie. Mungu akuonekanie zaidi. I'm so grateful. Thank you so much kwa kunisikiliza pia. Mungu akuzidishie. Nakushukuru sana kwa kunitoa zero. Eh?
Beautiful human being you can ever see. My wife amekushinda na akili mara 12.
Ah,
Nikiongea hivi sahii this month, next week, venye naongea hivi next week, my baby anafungua biashara Nairobi, Naivasha, I mean Nakuru na Kisii, worth over 6 million.
Ala, nani huyo? Gilo. Congratulations.
Salon Gomira in Nairobi, Nakuru and Kisii.
Walai.
Anafungua biashara. She's working undercover to make those happen.
Walai.
Hata ni sahii nimefanya makosa kuongea hapa. She's not like you.
Hey,
She's only barely 20 years old. You are 39 years old. You have never done anything like that.
congratulations.
Kitu yenye unafikiria ni kudinywa tu mkundu. Kazi yako, the only thing you can
Congratulations to Gilo guys. If kama ni ukweli, makofi kwake tafadhali. Watu wakifanikiwa kwenye maisha, no matter circumstance ambazo zipo kizungu hicho, lazima tuwapigie makofi. Kama kweli amepata hiyo akili na wenzake waliikosa, why not usimwambie mtu congratulations? Maisha yenyewe ni mafupi haya. Unavyompongeza mwenzako ndivyo Mungu anakufungulia milango. Makofi kwake. Makofi kwake tafadhali. Maisha ni kutakiana mazuri. Kama kweli amefikia hapo na amefanya hicho kitendo Gilo, congratulations. Woto woto, endelea.
is move from one house to another. Kazi, your biggest achievement yenye umefanya ni venye ulinikoni pesa ukanunua fridge ya 600 babaka mamaka akikaa kwa nyumba ya kuku, eh?
Ah, eh?
Nikakusaidia ukajenga wall kwenu, ukanunua
Ooh, Illuminati. Thank you, Illuminati. Thank you. Oh my God. Illuminati, barikiwa sana. Eh, shetani. Illuminati, thank you. I'm so grateful. Mungu akujaze kila la heri Illuminati. Mungu akuzidishie zaidi na zaidi yani. Mungu akupe kila la heri, akuzidishie hapo ulipotoa. Endelea pia kuwa msaada kwa watu wengine Illuminati. God bless you. Illuminati, thank you. Sasa wewe unacheka, si ndivyo anavyoitwa, si ndio jina yake hapo inaona au? Si Illuminati ni si shetani. Mheshimu watu na majina yao bwana. Sasa tutafanyaje? Barikiwa sana bwana, wewe ni binadamu hata kama ni Illuminati jina. Thank you very important. Mungu akuzidishie zaidi. Lakini friji gani ya 600 hana alinunua hapo? Hapo napo nimeishiwa nguvu.
Microwave ya 60,000, ukanunua TV ya 120,000. That's the only achievement you have. Na kuruka kutoka kwa nyumba. Kitu yenye umefanya achievement kubwa yenye tunaweza sema umekula Steve Nice ni kumwambia akuhamishe kutoka mahali ulikuwa, kwa hiyo akuhamishe kwa nyumba ingine.
Aya.
The father of your kid alikutoa Juja akakuleta Kileleshwa. You never knew anything about Kileleshwa before me. Si sema tu kweli bila chuki.
Before me huko unajua Kileleshwa. You didn't even know Kileleshwa existed.
Kumbe.
Ulikuwa unakaa Juja. Mimi ndio nilikwambia kuna there is another place kwa sababu at that time nilikuwa na nyumba, I used to own a house in Kileleshwa. Mimi ndio nilikuintroduce nikakwambia tukasign lease na wewe, ilikuwa kwa jina yako na yangu.
Eh?
That's why mimi wakati nilikuja Kenya nilikuja nikakaa kwa hiyo nyumba kwa sababu you could not even kick me out of it kwa sababu hiyo nyumba ilikuwa na vitu zangu na ilikuwa kwa jina yangu na yako.
Oh.
So I went to my house. Si kama Steve Nice. Steve Nice amekuja Kenya, amelalia kitanda yangu, amewatch TV yangu, amekula food kutoka kwa fridge yangu.
Ah. Eh?
Nonsense. I'm not like him.
Eh.
Mimi siwezi lalia kitanda ya mwanaume mwingine mwenye amedinya bibi yake akiwa hapo.
Ah.
Hmm? Si nilikuwa nakudinya wewe na Sabrina nakataa kwa hiyo kitanda. Yeye ndiye amekuja amelalia, atakuja anunue mattress mpya. Jana mkinunua mattress mpya.
Eh.
Hmm?
Eh.
Nonsense. Hmm?
Eh?
Everything you have belongs to me, including the baby that you have belongs to me.
Eh? Eh? Maiye.
I made you. The same way you claim that you made me, that the people knew me out of you, is the same way that everything that you have, that you are bragging about, I gave it to you.
Au ndo maana anauzauza vitu vya ndani. Kipindi kile aliuza na sasa vile anauza. What does that mean? Anyway, ngoja tusikie, hayatuhusu. We don't judge. Hayatuhusu. Walipopeana mautamu sikuwepo.
Made me popular the way you are claiming. Come on, if you made me popular, well and good. I was already Captain Samir. You never gave me the name. Jina nilipewa na Good Girl. Good Girl gave me the
Lakini hapana. Hapana. Vitu alivyokuwa nazo mwanzo before azae aliuza akanunua vipya. So ina maana vile vya Samiri vya zamani vilishauzwa, havipo tena. Hivi vilivyopo ni vipya vyote, na safari hii anaanza kuviuza tena. If I remember very well.
Samir. Mwiti made me popular. But if you are claiming that you made me and other people know me, well and good. But also the everything that you have belongs to me.
Saba.
And it's on record. Ukisema my money, my man. The first time the name my money, my money came to this TikTok, it's because of me.
Eh?
Eh? Eh? I'm the man who introduced you to good life. You never knew anything outside Juja. I introduced you to Kileleshwa.
Eh?
I showed you what life can be. Nikikutana na wewe baby girl, nikikutana na wewe ulikuwa na gari ya mkopo, mimi ndio nilikusaidia ukalipa gari ukamaliza.
Hey. Eh? Ala.
Nikikutana na wewe ulikuwa na shamba ya mkopo, mimi nilikusaidia ukalipa shamba yako ukamaliza.
Eh?
Hmm? Nikikutana na wewe your mom was sick, alikuwa na nundu kwa mgongo, mimi ndio nilikusaidia mamaka akatoa nundu kwa mgongo.
Eh?
Hmm? Nikikutana na wewe ukuwa na mtoto, mimi ndio nimekusalisha mtoto, uko na mtoto sahihi.
Eh?
So you cannot come here and disrespect me and unapayuka payuka ovyo ovyo pa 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 pa, unatusi captain, unasema sijui captain ni nini nini nini. You should have at least respect for your people
Na control account ya babe. Yeah. Babe, account.
who you are. If we are talking about making people, you made me nothing. In fact, what you wacha nikwambie, tuseme ukweli sasa. What you made me is a bad man.
Eh?
Because what you made me, you introduced me to TikTok and you destroyed me because TikTok has never helped me.
Ooh, Saba. Thank you Saba. Barikiwa sana. Asante sana. Jazakallah. Mungu akuzidishie.
Made me a bad person. Before TikTok, I was a good person.
Nundu ni nini guys? Nundu hapa ndo napojiuliza no, what is that mean nundu?
Now on TikTok, I'm a bad person because I misbehave on TikTok, I get drunk on TikTok, I do stupid things on TikTok. So you destroyed me. You never made me anything.
Oh,
I made you and you destroyed me. So there's nothing.
hapa.
Introducing me to TikTok never helped me anything.
Wewe HannaHannahBenta anakuwa na nundu. Mtume Muhammad, eh? Nishaijua.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.